Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinatumai uko fiti, walillahi alhamd. Sasa siku ya leo mi ningependa nizungumzie kwa nini swala inakuwa iko na umuhimu sana. Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kwamba siku ya Kiyama, kama anavyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna amali yako yoyote itamata before swala. Naam, ni kweli Haj umeenda, labda umefunga saumu mingi, tabaraka rahman, umekuwa ukitoa sadaka, umekuwa ukisaidia watu, hizi zote zinaangaliwa baada ya swala imekuwa sawa. Na hii ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba jambo la kwanza mja atahesabiwa kwalo siku ya Kiyama ni swala. Basi ikiwa sawa, huyu mja amefaulu, na ikiwa pia hii swala haiko sawa, basi hana wa kulaumu isipokuwa ni nafsi yake. Yaani unaona amali zetu zote zinakuwa ni bure kama sisi hatuswali. Funga hali ya kwamba umewacha swala, saumu yako ikubaliki. Nenda haji, haujatekeleza swala, pia ni bure. Vile vile pia katika amali zingine tujilazimishe na amali zote ambazo kwamba tunaweza, lakini tujue bora katika amali zetu ni swala, na tujue tuwezi jikurubisha kwa Allah, kujiweka close zaidi kwa Allah na kitu Allah anapenda zaidi zaidi ya zile Allah ametufaradhishia, tukianza na swala kama ya kwanza. Ndugu katika iman, do you know masahaba walikuwa wanapatiana excuses wakiona mtu atekelezi lolote katika vitu Allah amefaradhisha. Kwa mfano, wakiona mtu afungi, they would say kwamba labda huyu jamaa ni msika. Wakiona mtu ajaenda haji, wanajiambia maybe hana chapaa. Wakiona huyu mtu labda atoi zaka, wanasema maybe mali yake haijafikia kwamba ni kiwango cha kutolewa zaka. Lakini once wangeona mtu haswali, wao walikuwa wanaona hakuna kitu inaweza kutoa kwa Uislamu, na wewe umetamka shahada mbili kama si swala. Na hii ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia between sisi na ukafiri na ushirikina, in between ni mtu kuacha swala. Yaani ni kana kwamba ukiwacha swala ni kana kwamba unaruka hii line unaenda ile line nyingine ya wasokuwa Waislamu na ambao kwamba wameikufuru dini ya Allah. Ndugu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam at all states yeye alikuwa anaswali. Wakati akiwa mgonjwa, mara nyingine anazimia na anaamka na anatekeleza swala. Saa zingine maswahaba, mtu ni mgonjwa anashikwa mkono huku na huku na anaswali. Mtu mgonjwa mwenyewe alikuwa ulizi, umefunga, umetoa zaka, umetoa sadaka, lakini mtu akimzuru anamuuliza, je, umeswali ndugu yangu? Ndugu katika iman, wallahi hatuna udhuru ya kuacha swala. Wewe afadhali uache kila kitu ingine, lakini kama Allah ni priority yako na ni priority yangu, basi wallahi swala tano zitakuwa zitushindi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha success yetu ni katika swala. Kwa nini sasa mashida na madepression na madhiki zitumalize hali ya kwamba tunaweza communicate na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kipindi cha swala kwa kutekeleza faradhi yake ambayo kwamba ni kwa faida yangu mimi na faida yangu wewe. Allah niwezeshe mimi na wewe tuwe ni katika wenye kutekeleza swala na kubeba swala kwamba ni kitu muhimu sana sana. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum.